Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake. Anaitwa Nanga huyo, umbe.
Hali mbaya, yaani hali mbaya kweli kweli, sina hata mia. Nadaiwa hela ya maji, nadaiwa hela ya mlinzi, bado kodi nadaiwa. Nimekumbuka naye Nasra, sijui anadai bei gani, na ndo kwanza leo tarehe 3, mpaka kufika mwisho wa mwezi inakuwaje? Nitaishije mimi? Hali mbaya.
Unaona angalia nini? Unaona angalia nini?
Wewe unaangalia nini?
Mimi natoka toka kule na kule unaangalia hapa, si ulikuwa unaangalia nini hapa? Ulikuwa unaangalia nini?
Wewe Nanga bwana naye bwana.
Eh?
Mimi najua unaongea vitu vya maana, kumbe unaongea mambo yako haya.
Natoka kule na kuona kuna sehemu umefocus, ndo na mimi naangalia imekuwaje, au sasa hivi unataka kuanza kupopoa ndege? Ila ndugu yangu nimekutana na Naa. Na anawaka. Na anaongea shombo. Na kuniambia mimi tumbo tumbo. Hey, atudai 37.
Wewe bana, acha hayo mambo bana. Yule atakuwa anatuzidishia bili.
Wewe unakumbuka sisi tumetumia shilingi ngapi? Angetuambia laki. Mimi 37 yenyewe nashukuru.
Na mimi nilikuwa nakumbuka tu nadaiwa.
Na mimi nilisema pale tulivyomaliza kununuliwa tu tungeondoka, si hatuna hela. Wewe ndio ulivyoanza tu tutumie nauli, tukatumia 15,000 ya nauli. Mara tukaanza kuagiza mizinga. Nilijua tu. Sasa mimi ule mzinga mwingine ulivyokuja mbele sikumbuki chochote, chochote sikumbuki.
Tulipotea.
Sema umesikia? Tunalipa hiyo hela.
Tunalipaje?
Eh?
Tunalipaje?
Leo tunalipa. Leo angalia timu leo za leo ziko ngapi? Tunaangalia tu odi ya 8, odi ya 6.38 au tunaangalia draw. Kama draw inasimama 3.55 hiyo inatoa. Yaani ukiona timu yoyote inacheza, draw imekaa 3.55 inatoa.
Shida yako wewe Nanga, unapenda kuamini mambo ya kamari. Yaani unaiamini sana kamari.
Aya. Sio kamari, bahati nasibu. Ukisema kamari, yani kama mali ila si mali. Ila bahati nasibu inategemeana na wewe ulivyoamka. Sasa wewe angalia mfano kama Bahati Bukuku ana hela. Nasibu Diamond Platnumz ana hela. Haya, bahati nasibu. Unafikiri bahati nasibu Nanga. Sitajiriki hapo.
Sema he, kuna kitu nimepata. Ndio nimepiga windo akili yangu.
Isiwe ligi ya Japani.
Hamna.
Wanafungana nao.
Hamna bwana.
Jichangane wachukue Wahindi. Wahindi wanafungana hadi 12.
Kuhusu ofisini.
Kazini kwenu kuna nini?
Ujue kazini sasa hivi bosi kasafiri. Kwa sasa hivi ofisi anaishikilia mwanae. Oa huyo mtoto mzungu. Yaani bosi wetu wa sasa hivi.
Haelewi mambo ya Uswahili Uswahili.
Yaani mzungu ana roho safi mwanangu.
Wazungu ndivyo walivyo kaka.
Yaani ujue hapa kafanyaje? Kaja na utaratibu mpya. Yaani kuna marupurupu yameongezewa. Halafu sasa mtu ukipata msiba, mtu mmoja 500,000.
Yaani ukifa 500,000.
So hivyo bana. Yaani mimi ndugu yangu akifa, ndugu yangu yote akifa mmoja 500,000.
Ndugu yoyote. Sio mama sio baba.
Hiyo gharama yani ya mazishi nini?
Wawili wamekufa ndugu zako wawili. Hapo wanakufa ndugu zako wawili. Mmoja alikuwa bodaboda akampakiza mwenzio, amegongwa na gari, mwili mzima huko pale pale. Serikali wamefanya kuokoa nini? Kukwangua shati tu kwenye barabara.
Yaani wamesagika.
Yaani wamesagika kiasi kwamba sisi tumeenda kuzika nguo zao. Kwa sababu hapo hata ukitaka kusema tuwatumie picha, hatuna picha ya kuwatumia. Niamini mimi. Tunapiga hapo.
Yaani kwamba nikatoe taarifa niambie watu wawili.
Watu wawili. Serious nakwambia hapo tunapiga hela. Tunapiga hela 500,000, 500,000 milioni. Taarifa unatoaje huko ofisini kwenu?
Ni unapiga tu simu au kama unaenda pale pale sawa.
Bora uende.
Bora wewe wapi taarifa kwanza? Wapi taarifa kwanza? Tutajua hapo hapo. Wapigie. Lakini unajua jinsi ya kuzungumza au niongee mimi?
Nitaongea naye.
Huzuni. Huzuni itawale. Piga simu.
Basi ngoja niwapigie hapa kama akiniambia niende.
Maneno ya huzuni sasa, unajua mfiwa.
Ndoko. Haya.
Sisi tunakuwa tumetumwa kama malaika. Yaani tunakuwa kama malaika. Safi kabisa. Kampuni ikija ikitisha ke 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 fia, mambo yanakuwa mswano. Safi.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, ya madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa.
Tapokea.
Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Hello.
Kiongozi habari?
Salama, sijui wewe.
Kwangu mimi hali ni mbaya. Yaani sio kwema kabisa.
Sasa shida nini? Maana HR ametoka hapa nimepokea mimi hapa.
Nimekumbwa bwana na changamoto hizi za maisha na ndugu zangu wametutoka bwana leo.
Da.
Kuna ndugu zangu nilikuwa naishi nao hapa nyumba moja. Kuna mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa shangazi. Sasa walikuwa kwenye pikipiki, wakati wanatoka kwenye mambo yao, ghafla gari likawapitia, basi wote wawili pale pale wamekata roho. Yani damsi.
Pole sana, pole sana.
Inabidi sasa hapa niende tu nikawazike kwa sababu msiba unafanyika juu kule kwa shangazi.
Basi mi nadhani ni nitatoa taarifa na utaratibu ufanyike kama wa kawaida. Cheki yako tukupatie pesa ili ukafanyia masuala ya mazishi.
Ndiyo maana ndugu wote wananiangalia mimi.
Sawa. Alafu unaishi wapi?
Mitaa Cape Town.
Ah, okay. Basi sawa, sawa.
Ukiulizia tu kwa Jose Cape Town kwa Jose, yani mtu upotei.
Basi sawa. Sasa tuangalie nani anaweza akaja hapo akaleta hiyo pesa.
Sawa, au mimi ngoja tu nijiandae na kuja ofisini.
Ah, usijali, wewe umefiwa, usijali. Nitaangalia mtu hapo akuja chapo hapo kuja kuleta hiyo hela. Poleni sana bwana.
Asante.
Ah.
Washanasa. Tafute mtoto fulani hivi. Sio kubwa, sio dogo, casual hivi. Afu imesimama hivi. Sasa ngoja nitafute kodi hapa na kumpokea ukimsiba msiba.
Pa wawili wanakuwa wamekufa, tunalipa ile 37,000. Hapa tunabakiwa na laki ngapi? Tukilipa 37,000 tunabakiwa 963,000. 963,000, 3,000 popcorn. Basi. Safi. Hiyo nzuri sana.
Nanga, nanga, nanga.
Wewe, imekuwa. Imetiki.
Wamekubali.
Wanasemaje?
Hasa walichoniambia fresh. Na hiyo hela nini inatoka fresh.
Sasa inatoka wanatuma, inatoka inakuwaje?
Ilibidi sasa nifate. Sema amesema watamuelekeza mtu aje.
Wamuelekeze mtu vipi hiyo? Ungefuata ofisini.
Tuifate.
Fuata ofisini, kavae shati, kavae shati.
Basi ngoja nivae hivi afu ni
Sasa pensi hawavai hivyo. Vaa suruali na shati.
anaelewa.
Changamka, changamka. Mimi hivi hivi hapa sina kwa nimeonekana mimi nimefiwa na kusindikiza na wewe mfiwa mwenzangu.
Au unaenda hivyo hivyo.
Hivi hivi inaonekana kama mtu fulani.
Au si wangekuja tu afu.
Hela haifuati mtu, hela inafuatwa.
Basi ngoja niwawahi.
Wewe jiandae, wewe jiandae.
Tutoke hapa afu niwapite.
Changamka. Jose changamka. Unajua mimi malaika.
Hapa kodi za msiba. Mtu kama unatia tia huruma hivi.
Nimetumwa hapa ili tupate hela. Safi sana. Wewe na umekuja kwenye huo mpango?
Ah, nimemkuta Jose.
Wewe si umenikuta mimi kwanza kabla unaanza na Jose, wakati mimi hapa si ndio umenikuta hapa? Kwa hiyo wewe nao upo kwenye mpango. Haya, na wewe kafa nani? Sababu hapa waliokufa ni ndugu zake wawili, ambao 500,000 yeye, 500,000 mimi. Haya, wewe naye kuna ndugu yako yote kafa? Au wewe kakwambiaje? Au wewe kwenye mpango huo unahusikaje? Kwa sababu jana kwenye kulewa hujakuwepo, mimi sikujui. Hiyo hela wewe unaingiaje kwenye mgao? Alafu unaenda umevaa shati, wewe unakuwa umefiwa kama umefiwa na shangazi, si ndio? Hapo umefiwa na shangazi sasa. Unajua wale watu wanaofiwa na shangazi.
Nguo zote. Baki ofisa.
Kwa hiyo nataka kuniambia huu ni mpango ambao mmepanga.
Huu mpango tumeupanga mimi na Jose, na mimi ndo nimempa akili hiyo. Sawa sawa, baada ya kuniambia ofisini kwake wanatoa hela. Ila wewe unahusikaje? Hiyo bahasha nini? Hiyo bahasha nini? Hiyo karatasi ya nini? Yaani kuna maelezo gani umeandika?
Pasi sijaiona sasa au swali.
Tuondoke, tuondoke, pasi ya nini? Tuondoke bwana, tuwasubiri siwe, tuondoke. Twenzetu.
Ah, bosi.
Yeah. Pole sana bwana.
Asante sana.
Pole sana.
Karibu.
Ah, asante.
Hey, karibu bwana. Nipo na ndugu yangu huyu.
Ah, huyu ndugu yako.
Sasa. Huyu ndo tajiri mwenyewe kaja sasa.
Huyu. Wewe Jose ulisemaje? Wewe ulisemaje wewe?
Si bosi mzungu, yani mtu fulani ana roho safi. Yesu unaona hadi kaja yeye mwenyewe yani ana roho safi yani.
Sasa huyu mzungu
Si unaona kaja mwenyewe hapa.
ndio nakwambia ukimwangalia unaona wewe ukiangalia huyu anaweza kawa mzungu. Wewe najiongeze bwana.
Sasa nanga.
Sihusiki na chochote.
Nasikia Jose.
Karibu.
Kesho njoo uchukue barua.
Barua ya.
Hauna kazi Jose.
Yaani imekuwaje?
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka.